Maeneo kadhaa ambayo yanazungumzwa kwenye makubaliano ambayo tunasaini kati yetu sisi Bodi ya Mikopo na RITA ni kwamba tunakubali kushirikiana katika maeneo fulani fulani. Moja ni kwamba waombaji wa mikopo lazima wahakiki vyeti vyao, kwa sababu kama mnavyojua masharti ya mkopo lazima mtu awe ni Tanzania. Sasa sisi wa Tanzania uraia unatambulishwa, moja kati ya waraka unaotambulisha ni cheti cha kuzaliwa. Sasa kwa sababu mamlaka inayohakiki yenye mamlaka ya kuhakiki vyeti hivyo ni RITA, litakuwa ni eneo ambalo tunahusiana. Lakini pia vyeti vya vifo, waombaji ambao wazazi wao wamefariki dunia wanapoleta vyeti hivyo lazima viwe vimethibitishwa na RITA. Lakini pia vile vile tunabadilishana taarifa za waombaji ili kuhakikisha kwamba wale wanaoomba ni wale wanaostahili. Miaka ya nyuma kidogo tuliwahi kuwa na changamoto ya watu wanawasilisha taarifa ambazo sio sahihi. Kwa hivyo tunaposhirikiana na wenzetu tukagundua kwamba taarifa hizo zinakuwa sio sahihi. Na taarifa zinapokuwa na itilafu, zinapokuwa zimekosewa, maanake ni kwamba zinamnyima fursa yule ambaye alitakiwa kupata mkopo. Kwa mfano kama mtu sio raia lakini kwa namna fulani fulani akaleta waraka, usipohakikiwa akapata mkopo, inakuwa imevunja matarajio ya serikali iliyotakiwa katika kuwasomesha raia wa nchi hii. Serikali iliidhinisha bilioni 500. Yaani kwa mwaka wa fedha huu unaokuja, kiasi cha pesa kilichoidhinishwa kwa ajili ya kulipia mikopo ya wanafunzi ni bilioni 500. Na hizi zimeongezeka kutoka bilioni 464. Kwa hivyo mnaweza mkaona miaka yote tumekuwa tunawaambia kwamba karibu kila mwaka serikali inaongeza uwekezaji katika rasilimali watu, uwekezaji katika kusomesha ni uwekezaji katika rasilimali watu. Kama ilivyokuwa katika maeneo mengine ya kuwekeza kwenye miundombinu, pia uwekezaji wa kusomesha watu unazidi kuongezeka. Bilioni 500 kwa lugha nyingine ni half a trillion, nusu ya trilioni, pesa kubwa sana, na itasomesha wanafunzi wengi takriban 150,000, hawatopungua 150,000 kwa mwaka unaokuja wa fedha, 160,000, zaidi ya 150,000 kwa mwaka unaokuja wa fedha. Na tunakamilisha utaratibu wa kama nilivyosema, sasa tunakaribia kipindi cha kufungua utaratibu wa kuomba mikopo mwishoni mwa mwezi huu tarehe 25 mwezi huu ni mwezi wa 6 au Juni, tutafungua dirisha la wanafunzi kuingia, waombaji, wanafunzi na wazazi kuanza sasa kupata taarifa muhimu wanazozihitaji. Alafu itakapofika tarehe 1 mwezi wa 7 wanafunzi wanaanza sasa, wale wanafunzi watarajiwa wanaanza kuingiza maombi yao ya kuomba mikopo. Na kama kawaida mwongozo utapatikana kwa Kiswahili na Kiingereza. Takriban mwaka wa 4 wa 5 sasa mwongozo unakuwepo wa Kiswahili na wa Kiingereza ili kuhakikisha kwamba walengwa wanasoma na kuelewa. Na ni kwa sababu huu mwongozo ni kwa ajili ya wanafunzi watarajiwa, wazazi wao, walezi na mtu mwingine yote yule ambaye anataka kusoma na kuelewa. Kwa hiyo baadaye ukisha kuwepo ule mwongozo kuanzia tarehe 25 mwezi huu utaweza kupatikana www.hslb.go.tz. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho huwa tunawasisitiza sana wanafunzi watarajiwa, tunawasisitiza sana wasome, na ndio maana tukifungua zile siku chache za mwanzo ni za kusoma na kuelewa.
Tangu tarehe 31 tumeanza kuhakiki maombi ya wanafunzi na mpaka sasa tumepokea maombi 13,938 ambayo ni maombi ya kuhakiki vyeti vya kuzaliwa pamoja na vifo, na kati ya hivyo tayari tumeshashughulikia maombi 7,334 ya vizazi na maombi 499 ya vyeti vya vifo.